Serikali imesema ina mpango wa kujenga matenki makubwa yenye uwezo wa tani 360,000 ya kuhifadhi mafuta, ambapo nchi nyingine zitakuwa zinakuja kuchukua mafuta Tanzania. Naibu Waziri wa Uchukuzi David Kihenzile amesema hayo jijini Dar es Salaam baada ya ziara yake kutembelea bandari ya Dar es Salaam na maeneo mengine.
Kwa leo ni mwendelezo wa ziara. Jana na leo nimefanya ziara kwenye mamlaka ya bandari Tanzania. Jana nilitembelea pale bandari ya Bagamoyo tunataka kujenga, na baadaye Kwala eneo letu la Dryport, na leo nimetembelea hapa makao makuu niseme, ambapo kimsingi ndio Dar es Salaam Port ilipo pia. Na leo tumepita maeneo kama kadha wa kadha. Kwanza tumetembelea eneo la tunapotaka kujenga farm tanks tunaita. Serikali ina mpango wa kujenga matenki makubwa yenye uwezo wa tani 360,000 la kuhifadhi mafuta. Leo hii kuna changamoto kubwa, meli zikitoka huko inabidi zisubiri mpaka meli moja ishushe ndio aingie mwingine. Sasa utaratibu huu ambao serikali imebuni na ipo kwenye hatua za kupata mkandarasi ni kwamba mafuta yatakuwa yanahifadhiwa, halafu watu wengine au nchi zingine au wateja wengine wanakuja kuchukulia pale. Kwa lengo ni kuboresha ufanisi wa bandari yetu. Lakini pia tumepata fursa ya kutembelea eneo inakojengwa flowmeter inayopima kiwango cha mafuta yanayoingia hapa kwetu. Na pale tunasimika mtambo mkubwa zaidi wa kisasa pale Kigamboni. Lakini kama haitoshi, nimepata fursa ya kutembelea eneo la Kurasini au unaitwa EPZA. Pale ni sehemu ambapo kama taifa kwa muda mrefu sana wabunge wamezungumza, wananchi wamezungumza, wadau wamezungumza kwamba lazima tuwe na senta tunapoweza kuwa na kusanya bidhaa zetu mbalimbali, kwa mfano maparachichi, mazao ya tikacha, chai pamoja na bidhaa zingine, kopa kutoka nchi jirani na kadhalika, kabla pengine tuzipeleka huko kwingine. Huko nyuma ninyi ni mashahidi. Kwa mfano chai yetu ilibidi upeleke wapi? Nchi jirani fulani. Sasa watu wanajiuliza nchi gani hii ambayo haina utaratibu wa kuweza kuona magari. Maombi hayo kwa mara ya kwanza sasa yamesikika chini ya utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akasema hatuwezi tukawa tunaendelea kulalamika, lazima tuanze kutekeleza. Sio muda mrefu mtaanza kuona mchakato wa ujenzi wa eneo hilo ili kuweza kutengeneza senta ambayo ni nzuri zaidi. Tulipotoka pale nilipata fursa ya kutembelea pia KOJ, eneo la mafuta pale ambapo kwa msingi mafuta mix yanaingia pale, kila moja kwenye bomba lake tunapoingia kwenye nchi yetu. Lakini kama haitoshi, nimepata fursa ya kutembelea magati mbalimbali kwenye bandari, kuanzia upande wa kule mwanzoni wanakopaki wenzetu wa Azam Link, pamoja na eneo la jumla ambako meli mbalimbali za Zanzibar zinapaki. Tukatembelea eneo la majahazi wanakuja kwa bidhaa mbalimbali kutokea Zanzibar, pengine na maeneo mengine inaitwa Malindi, sio? Au achana Malindi. Lakini baada ya hapo tukatembelea eneo la Malindi ambalo lenyewe ni makusudi kwa ajili ya bidhaa zinazokwenda Komoro na maeneo mengine ya coast kama Malindi. Huko kama mnavyofahamu, maeneo jirani ya nchi yetu tunawasaidia chakula, tunapeleka ng'ombe, tunapeleka michele na kadhalika. Lakini baada ya hapo tena tukatembelea eneo hili ambalo tuko hapa ambayo ni zero, sio? Ambayo ni zero. Lakini hili eneo ni maalum kwa ajili ya kushusha magari. Huko nyuma na hapa imefanyika kazi kubwa sana serikali ya CCM. Tumefanya mapinduzi makubwa kwa kuboresha hii gati, haikuwepo zamani. Ni sehemu ya mradi wa DMDP. Lengo ni nini? Ni kuhakikisha kwamba magari mengi yanayoshushwa yashushwe kwa wingi zaidi na yahifadhiwe katika eneo letu. Kama mnavyofahamu, tunayo dhamira kama serikali ya kuendelea kushusha, kuleta magari mengi zaidi kwa ajili ya nchi jirani ambao kuna potential kubwa zaidi. Sasa hauwezi ukabaki na dhamira bila kutekeleza. Utekelezaji mmojawapo ni kama hii kwenye kuboresha gati hili hapa. Lakini tumetembelea kuanzia namba 1 mpaka namba karibu 11. Kutoka namba 1 mpaka namba 4 ni maeneo kwa ajili ya ni general cargo tunasema, bidhaa mbalimbali zinaingia pale, kuna chuma na kadhalika. Tumeona kazi ambayo inaendelea pale. Lakini pia tukaenda namba 5 mpaka namba 7 ambapo ni kwa ajili ya namba 5, 7 mpaka 11 kwa ajili ya makasha. Kwa hiyo kwa ujumla tumepata fursa, mimi kama kiongozi nimepata fursa ya kutembelea na kuona maeneo mbalimbali. Nitumie nafasi hiyo kwanza kupongeza wenzetu wa mamlaka ya bandari kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Nikupongeze mkurugenzi wa TPA, naibu mkurugenzi, anayemwakilisha mkurugenzi, tunampongeza na timu nzima Lakini pia wenzetu wa Dar es Salaam tunawapongeza nahodha na timu nzima kwa kazi ambayo mmeifanya. Nini maana ya ziara hizi? Nini maana ya maono ya rais wetu? Nimesema pale mwanzoni, ilani ya CCM imeelekeza kufanya maboresho makubwa kwenye bandari. Lakini mmemsikia kiongozi wa nchi wakati wote akisimama, Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akisema kuhusu anataka kuboresha bandari zetu. Sasa ninyi waandishi wa habari ni mashahidi. Tumetembelea maeneo ya Azam, tumetembelea maeneo ya majahazi, tumetembelea maeneo ya Malindi, tumetembelea hapa tulipo, tumetembelea namba 4 mpaka namba 1 mpaka namba 7, tukatembelea mpaka namba 11. Huko mtaani kuna notion kwamba kuna mwekezaji fulani anapewa bandari zote, si ndio wanavyosema? Haya, ni waulizeni, hivi maeneo haya yote anapewa? Jana tumesema tunatangaza mkandarasi pale Bagamoyo ili ajenge tuanze kupaendesha. Sasa si kama ingekuwa logic tunaosema kwamba anapewa visiwa vyote na bandari zote, si maana yake tusingeruhusiwa pale Bagamoyo. Tumefanya hivyo Mbamba Bay, tunaendelea kufanya hivyo Mtwara, tunafanya hivyo poti ya uvuvi pale Kilwa. Kwa hiyo kupitia ninyi pia ni vizuri tukafafanua vyema kwamba kwa mfano tunapotaka kufanya uwekezaji tunaboresha, lakini hatujatangaza au hatujampa mtu yeyote sehemu yote ya nchi yetu. Wale wenzetu ambao tuna dhamira njema na tunaamini watafanya maboresho makubwa, wana namba 4 mpaka 11, sio mkurugenzi? 4 mpaka 11 watafanya pale na kadhalika. Lakini labda nielezee pia kidogo hapa ili waandishi wa habari tuweze kupata picha. Ni taifa gani wewe ambaye Mungu amekupa fursa ya geti la kwenda Kongo? Kule Kongo kuna madini za kila aina. Ukipita pale Kalemie kwenye bandari yetu pale Kigoma, kule ndani kuna zaidi ya tani milioni 20 ya mzigo. Ukienda Msongati, leo tunafanya SGR kuelekea kule Msongati mpaka Gitega, kuna zaidi ya metric tons milioni 5 za nickel. Ukienda Kalema kuna mzigo pia tumeshaboresha bandari yetu wa kutosha. Wewe ni mtu gani ambaye hauoni wivu? Majirani zetu hawana potential yote, lakini wanahudumia mzigo wa milioni 30, lakini hawana fursa hata moja. Sisi wenye vitu vyote nilivyovitaja tunahudumia milioni 24, Dar es Salaam 22 plus na pengine na Tanga na maeneo mengine. Wengine majirani zetu wa kule Durban wanaona mpaka 40 50.
40 50.
40 50, lakini wote hao hawana fursa tulizonazo sisi kutokana na kazi kubwa iliyoanza kufanyika sasa hivi ninavyokuambia, mzigo hapa umeongezeka. Kwa mfano wenzetu wa Beira, sasa watu wanaleta mizigo yao, kwa nakosea.
Sahi sulfa yote inakuja.
Sasa msimamo wa serikali chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunataka tuone bandari zetu zikileta mapato mengi zaidi, ikiwezekana kutoka kidogo kilichopo karibu chini ya trilioni 10 leo, pengine tuende mpaka trilioni hata 30, 40, 50. Tukajenge uchumi wa taifa letu. Tupeleke umeme kwenye vitongoji. Tuna vitongoji 34,000 havina umeme. Wote wanamlilia rais, tunaomba tupeleke umeme vitongojini. Tukajenge zahanati kwenye vijiji. Twende tukapeleke maji ambako hawajafika. Yote hayo utapata wapi fedha? Ukiweka tozo, watu tunasema kwamba tozo ni nyingi. Kwa hiyo tutaendelea kama serikali kufanya chini ya rais wetu kufanya maboresho makubwa kwenye sekta zetu mbalimbali kwa lengo la kuhudumia Watanzania.